Kesi ya mateso na mauaji ya Shakahola akiwemo mhubiri Tata Paul Mackenzie wamekana jumla ya mashtaka 17 dhidi yao. Walikana hayo walipofikishwa katika mahakama ya sheria za watoto ya Tononoka jijini Mombasa asubuhi ya leo. Washukiwa hao walishtakiwa kwa makosa ya kukiuka haki za watoto kwa kuwanyima chakula na hivyo kusababisha kudhoofika kwa afya yao. Wameshtakiwa pia kwa makosa ya kuwatesa watoto kinyume na kifungu cha sheria cha watoto cha mwaka wa 2022, makosa ya kusababisha majeraha ya mwili, ukatili kwa watoto, kukiuka haki za watoto za kielimu kinyume na sheria ya elimu ya msingi ya mwaka 2013 pamoja na makosa mengine. Wakili wa upande wa utetezi Wycliffe Makasembo ameomba wateja wake kuachiliwa kwa dhamana, huku upande wa mashtaka ukipinga ombi hilo. Hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Nelly Chepchirchir hata hivyo ametoa tarehe 15 mwezi Februari kama siku ya kusikilizwa kwa kesi yenyewe, mahakama itakapotoa mwelekeo zaidi kuhusu iwapo washukiwa watapewa dhamana au la. Katika siku ya Jumatatu, washukiwa 95 kwenye mauaji ya Shakahola waliyakana mashtaka na makosa 238 ya kuua bila kukusudia mbele ya mahakama ya Mombasa.
Mpangilio wa koti. Kwa hivyo tutaanza na Paul Nthenge hapa mwisho.
Na kongamano la wakuu wa